Yaelekea kuna mambo mengi sana hapa, tutafuatilia tu tujue. Kwa hiyo mbao zikauzwa, si ndio?
Ndio, ndio.
Ehe, baada hapo nini kiliendelea?
Lakini wakati ule mchana nimekuja hapa kuangalia kwenye store ile, nikaona kuna tairi za gari kwa maana ya guta zimefika pale. Ile jioni niingia kwenye nyumba nikamwita mama mmoja ambaye ni mwanakamati, nikamwambia hivi, hizi tairi za gari hapa zimepita nini? Yeye akachungulia ofisini kule akaona kuna sehemu ya simenti haipo, kwa maana kwamba simenti na yenyewe imeibwa, mifuko 20.
Mifuko mingapi?
Lakini wakati naondoka hapo sasa, nikakutana na mzee mmoja akaniambia, usipate shida bwana, guta limepita la mbao hapa limeenda huko juu na la simenti limekwenda Maramba. Kwa hiyo nikajiridhisha kwamba na simenti yenyewe imeibwa. Lakini wakati huo diwani akachukua hatua kuitisha kikao cha dharura, nafikiri ni ward C, akaita na viongozi wa kijiji, ukafika hapa.
Mheshimiwa diwani yuko wapi? Sogea tu.
Lakini wakati mheshimiwa diwani anatuhoji, mwananchi mmoja ambaye mimi naweza nikamwita ni Kirusi alikiri bayana kwamba ni kweli yeye amehusika kuchomoa mifuko 20 mchana, wakati mafundi wakiendelea shughuli zao kule hawaoni, yeye akachomoa mifuko 20 akaipeleka Maramba. Kwa hiyo na diwani akaagiza kwamba hiyo mifuko na hizo mbao mara moja virudi, japokuwa hatua nyingine tunaendelea kuchukua. Na kweli kwa jitihada za diwani na viongozi wangu wa chama, ile mifuko ilirudi yote, tukaithibitisha, na ambazo zimerudi ndio hizi hapa ziko pembeni. Kwa hiyo tukawa tumemilikisha zile mali kwamba hizi mali zimerudi kwenye kituo cha
Ulimwengu huu kuwapata watu aina hii ni mara chache sana bana. Hii bana,
mwenyekiti.
asante sana. Kiukweli tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sana. Sio kazi nyepesi kwa kule alipo, lakini kujua maeneo kama haya huku kijijini kabisa kwenye kata hii ya Bosha kwamba kuna changamoto hizi, halafu na yeye akaamua kuchukua hatua kuwasaidia wananchi, ni jambo sisi watu wa Tanga tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutusaidia katika swala zima la afya, hususan maeneo haya ya vijijini. Lakini kwa haya yanayotokea ya ubadhirifu wa mali za umma, wale waliopewa dhamana kwamba wao ndio viongozi walitakiwa waoneshe njia kwenye kusimamia fedha ya serikali itumike vizuri, halafu wao walioaminiwa wao ndio wa kwanza kuhakikisha fedha ya serikali inafanyiwa ubadhirifu, halafu wanatumia majina ya viongozi. Unamsingizia mkuu wa wilaya, unamsingizia mhandisi kwamba yeye ndo amesema kwa kuwa hapo fedha hakuna za kulipa deni la misumari, nyinyi nendeni mkauze sementi, nendeni mkauze mbao. Huo ni uongo, huko ni kuchafua majina ya viongozi. Na mimi nimeshangaa huyo mwenyekiti wa kitongoji mpaka leo bado yupo kwenye nafasi ya uongozi. Mimi nimeshangaa kwa tabia mbaya aliyoifanya, kwa ubadhirifu wa wizi wa mali ya umma wazi wazi, na kwa kuthibitisha kabisa kwa kutoa maelekezo, alafu mpaka leo bado ni kiongozi. Anaongoza nini sasa? Mtu mwizi huyu wa wazi wazi. Maana kuna wizi mwingine wa kujificha ficha, huyu kaiba wazi, alichoiba kimepatikana, ushahidi umepatikana, mbao alikouza yeye na wenzake zimepatikana, sementi imepatikana. Yale ya mahakama tuyachie mahakama, hatuwezi kuingilia mahakama. Lakini mtu ambaye ushahidi kama umepatikana, hata kumsimamisha uongozi imeshindikana. Maana mengine tunasubiri ili tusimuonee, tunasubiri hukumu ya mahakama, maana mahakama ndio inatafsiri sheria kwamba huyu kaiba kweli au hakuiba kweli. Lakini kwa mazingira haya yaliyopo, mtu kama huyu na wenzake wote watakuwa waondoke maeneo haya. Tunasubiri waje wafanye lipi jingine. Kwa hiyo mwenyekiti, tutoe maelekezo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya saizi yuko Dodoma kwenye vikao vya kibajeti kwa manufaa ya wilaya ya Mkinga, lakini nyinyi chama shirikianeni na kisheni mnawasiliana na mkuu wa wilaya atakaporudi. Hawa wote waliofanya ubadhirifu huu, muda kuwa kesi iko mahakamani, lakini kwanza wasimamishwe uongozi mpaka pale mahakama itakapotafsiri sheria Kwamba wamehusika kweli au hawakuhusika kweli. Na kama watakuwa wamehusika kweli, sisi Chama cha Mapinduzi hatuwezi kuwa na viongozi wa aina hiyo, ndugu zangu. Maana yake huyo ni mwenyekiti wa kitongoji, dhamana yake ni Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi kuwa na kiongozi mwizi wa mali ya umma. Mheshimiwa Rais amehangaika, ameacha fedha hizi kupeleka maeneo mangapi mpaka amua kuleta hapa, halafu wajanja wachache fedha hii ikaingia kwenye mifuko yao. Kwa hiyo aliomba mwenyekiti wa kitongoji akijua kabisa kutakuja mali ya serikali hapa apate kuisimamia na kuiba. Sio sawa, haiwezekani. Na Chama cha Mapinduzi lazima tuhakikishe tunasimamia vizuri